Deux, trois. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Leo kuna jambo nzuri sana ambalo nataka tuzungumze na mabinti. Unajua siku hizi tumekuwa na mazungumzo na mabinti kanisani na tumekuwa tukizungumza haswa kuhusu masuala binafsi yanayohusu mabinti na wavulana pia. Lakini siku hizi bado tumekuwa tukiongea kuhusu yale yanayohusu mabinti peke yake. Kwa hiyo nimeona kwamba tumeongea mengi hapa, acha pia watu wa mtandaoni au kanisa letu la mtandaoni pia nikawaletee haya machache ambayo tumekuwa tukiongea na mabinti hapa kanisani. Nimeamua nije hapa leo ni waonyeshe pia uzuri wa ziwa Tanganyika ili kwamba tuwe tukiongea na huku mkiona jinsi gani ziwa Tanganyika lilivyo nzuri. Makuu ya Mungu ndo haya. Ziwa Tanganyika ni kubwa sana, ndo hilo limeenda mpaka upande wa Tanzania. Kule unakoona ni upande wa Burundi na upande wa Tanzania. Kwa hiyo hapa si mbali sana na Tanzania, ni kuchukua tu boti na unafika Tanzania. Yeah, ila upande huu hapa niko Kongo. Upande huu hapa ni Kongo. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni sana wapenzi watazamaji, karibuni sana kanisa letu lote ambalo linatusikiliza kupitia mitandao ya kijamii. Katika maongezi ambayo tumekuwa nayo tukiongea na mabinti, tumekuwa tukiongea mambo mengi sana, na miongoni mwa mambo ambayo tumekuwa tukiyagusia haswa ni pamoja na hili swala nzito sana la ubikira, sababu hili limekuwa kama swala ambalo limesahaulika katika makanisa na katika wahubiri wengi hawaligusi tena swala hili la ubikira, wakati hili ni swala nyeti sana, ni swala nzito sana, ni swala kubwa mno ambalo limefanya mengi na ambalo limefanya mpaka watu wakauana katika maandiko matakatifu. Bikira maana yake nini? Binti bikira maana yake nini kulingana na maandiko? Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, niruhusu nisome hapo katika kitabu cha Mwanzo sura ya 24, Mwanzo 24 na mstari wake wa 16, Biblia inasema hivi, sikiliza vizuri hapa. Naye yule msichana alikuwa mzuri sana, uso wake bikira, wala mwanamwali hajamjua bado. Akashuka kisimani, akajaza mtungi wake, akapanda. Hizi ni habari za Eliezeri akienda kumtafutia Isaka mke wake ambaye aliitwa Rebeka. Kwa hiyo hapa tunakuta ya kwamba anaitwa bikira yule ambaye mwanamwali hajamjua bado. Sikiliza vizuri hapa. Naye yule msichana alikuwa mzuri sana uso wake. Huyo msichana anayeongelewa hapa si mwingine ni Rebeka. Bikira wala mwanamwali hajamjua bado. Akashuka kisimani, akajaza mtungi wake, akapanda. Kulingana na andiko hili, Biblia inatuonyesha hapa kwamba binti ambaye ni bikira ni binti ambaye hajajua wanawali, yaani binti ambaye hajajua wanaume, huyo ndiye anayeitwa bikira. Sema amen. Kwa hiyo mfalme yoyote yule aliposimama katika Israeli anasema kwamba mnitie mabinti bikira wote. Alikuwa na maana ya kipekee ya kuitiwa mabinti ambao hawajajua wanawali. Ukisoma pia katika kitabu cha Esta sura ya 2 na mstari wake wa 2, Biblia inasema hivi hapa: basi watumishi wa mfalme waliomhudumu walimwambia mfalme, na atafutiwe mabikira vijana wazuri. Aha, hizi ni habari za mfalme. Ndo process iliyomfanya Esther kuwa malikia baada ya Vashti kukosa adabu. Kwa hiyo mfalme walimuomba atafutiwe mabinti wa bikira wazuri. Biblia inaposema mabinti wa bikira wazuri inamaanisha mabinti ambao hawajajua wanawali, ambao hawajajua wanaume. Ni hawa ambao walikuwa wanaitwa au wanaitwa mabinti mpaka leo katika lugha yetu ya kibibilia na katika maisha yetu ya kawaida, hata katika lugha zetu za kawaida tunaita mabinti bikira wale ambao hawajajua wanaume. Sasa hili suala la mabinti bikira na kuonyesha umuhimu wa binti kuwa bikira haliongelewi katika makanisa, wakati ni moja miongoni mwa mambo mazito yanayohusu neno la Mungu. Na ndio maana tumeamua leo kuanza mazungumzo na mabinti hapa. Ila pia nikaona kwenye mitandao pia tuna kanisa kubwa ambalo ni kanisa zaidi ya watu 1100. Kwa hiyo kanisa ambalo lina watu zaidi ya 1100, hilo ni kanisa kubwa. Zaidi ya 1100 kwenye YouTube, zaidi ya 5,000 kwenye Facebook. Kwa hiyo ni kanisa kubwa hili. Sio kwenye Facebook sio zaidi ya 5,000, ila ni 5,000 kabisa.
ambao wako kwenye Facebook wanafata mahubiri, watu 5,000. Hilo sio kanisa ndogo. Ukija kwenye YouTube ni watu 1,110 na kwa sasa. Kwa hiyo pia hilo ni kanisa kubwa. Kiujumla kwenye mitandao kwa sasa tuna kanisa la zaidi ya watu 6,000. Nikaona hapana, hawa pia ni watu na ni kanisa kubwa. Wacha tufanye video nzuri na twende kwenye uzuri wa Ziwa Tanganyika tukarekodi hii ili angalau tuwatumie na nyinyi mpate haya mafundisho ambayo Roho Mtakatifu ameweka ndani yangu. Kwa hiyo tutaongea kuhusu hili swala la ubikira leo hivi, ndilo ambalo tutaendea. Ukweli ni huu, dada zangu ambao hamjaolewa, ambao bado mko nyumbani, sababu hili linahusu haswa mabinti ambao hawajaolewa. Leo tutaongea tu kuhusu mabinti. Itafika siku ambao tutakuja tutaongea pia kuhusu wavulana, lakini leo kwanza tunaongea kuhusu mabinti. Ubikira ni jambo muhimu sana sana tena sana, na lazima uchunge ubikira wako, na hili lazima tuliongee kabisa, ili kwamba watu mlijue, mlifahamu. Amen, amen. Na Mungu wa mbinguni anashika sana kwa umakini ubikira wa kila binti, sababu ni miongoni mwa mambo mazito ambayo mwanadamu peke yake ameyapewa. Hakuna mnyama bikira. Hatuongelei ubikira tunapoongea kuhusu mnyama. Hakuna ng'ombe bikira, hakuna mbuzi bikira. Sema amen. Ubikira tu unaongelewa tu kwa wanadamu peke yake. Yaani kile kitu kinachofanya mwanamke awe bikira kinaongelewa kwa wanadamu peke yake, lakini kwa mnyama hakuna. Kwa hiyo ubikira ni jambo muhimu sana kwa mabinti. Hili tunaliongea ili kwamba mabinti wajue umuhimu wa kulinda ubikira wao na wasiwe haraka kuvua nguo zao mbele ya kila mwanamume yoyote. Na nyinyi wa mama ambao mna mabinti zenu nyumbani, mjue jinsi gani ya kuwashauri, mkiwaonyesha umuhimu wa wao kubaki mabikira katika maisha yao yote. Sasa sikiliza jinsi gani Mungu anavyoshika umuhimu wa binti bikira. Kwanza nataka ujue hivi, katika Agano la Kale na katika Agano Jipya pia hakuna mtumishi wa Mungu anayeruhusiwa kuoa binti ambaye si bikira. Ili nalirudilia ili usikie vizuri. Hili litawasaidia nyinyi kufahamu vizuri. Najua hapa tuna mabinti zaidi ya 2,000 ambao kila siku wanafuata na kila siku wanasikiliza neno la Mungu. Hili liwasaidie. Nimerudilia nikisema hivi tena, katika Agano la Kale na katika Agano Jipya pia nataka nionyeshe umuhimu wa jinsi Mungu anavyoshika ubikira wa mwanamke. Sababu mabinti wengi wamekuwa wakiharibika hovyo, wengine mpaka wanajua wanaume akiwa na miaka 12, 13 tayari ameshaharibika. Sasa hilo limekuja kwetu sisi kanisa kwamba hatufunzi nyinyi mabinti kanisani, kwamba tunawaacha tu muimbe kwaya, lakini hatukai na ninyi chini kuwaonyesha jinsi gani mnavyostahili kuishi. Ndio maana tumeanza vipindi hivi ili kuongea na ninyi mambo yote bila kuwaficha lolote. Hili ni kwa sababu mpate uzima wa milele. Nilikuwa nikiongea nikisema hivi, kwanza katika Biblia na mbele za Mungu hakuna mtumishi wa Mungu anayeruhusiwa kuoa binti ambaye si bikira. Yaani binti akishakuja kwao ameharibika kwa shurti za Mungu mwenyewe, kuanza Agano la Kale mpaka sasa hawezi olewa na kuhani. Okay, nataka tusome Biblia mimi na wewe hapa. Tusome katika kitabu cha Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi, fungua sura ya 21 na mstari wake wa 13. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema hivi, hizi ni shurti za mtumishi wa Mungu. Sikiliza huu mstari wa 13. Asitwae mjane wala mwanamke aliyeachwa na mumewe wala mwanamke mwenye unajisi wala kahaba, lakini atamuoa mwanamwali katika watu wake mwenyewe. Shurti hilo asitwae mjane wala mwanamke aliyeachwa na mumewe wala mwanamke mwenye unajisi. Sasa huu unajisi unaoongelewa hapa ndo huo unajisi wa mwanamke aliyejua mwanaume bado hajaolewa angali kwao. Yaani binti yoyote ambaye bado yuko kwao nyumbani na ameshajua wanaume, huyo tayari sitakuficha, ana laana kubwa juu yake. Na jambo lingine ni hili, wakati wa kuolewa kwako, yule mvulana atakayekuja kukuoa lazima umwambie kweli yote.
Na utakapomwambia kweli, umweleze umetembea na wanaume wangapi, na huyo mvulana yuko huru kukusamea au kutokukusamea, atafute mwingine. Na atakapokusamea, mnaanza process ya wewe binti kuomba msamaha. Mnaanza kwenda kwa mvulana mmoja mmoja uliyezini naye wewe, mvulana naye kuchumbia na mvulana uliyezini naye. Unaanza kutubu dhambi zako kwa yule uliyezini naye mbele ya anayekuchumbia. Unamwambia hivi, wewe nilizini na wewe, unisamehe na Mungu anisamehe, sababu wewe sio mme wangu. Mme wangu unisamehe, nilizini na huyu. Na mme wako yuko huru kukusamehe au kukukataa. Unaona uzito wa kuharibu bikira bado ukiwa kwenu. Kwa hiyo ni shida kubwa mno, ni tatizo kubwa mno. Hili lilisababisha mpaka watu kuuana katika Agano la Kale. Sikiliza vizuri hapa. Binti akiwa kama ni bikira na akiolewa ni bikira, anaingia katika ndoa yake akiwa bikira, ni fahari kubwa sana. Mabinti, naomba mnisikilize hapa, sababu naamini baada ya hili utajichunga ubikira wako, na kama umeshaharibika wewe si bikira tena, ina maana una unajisi. Mnajua sisi kama watumishi wa Mungu tusipowaambia nyinyi kweli, tutawajibika mbele za Mungu na tutaulizwa kwa nini hamkuambia hawa watoto kweli. Tunajua kuna wale ambao walikuja makanisani lakini tayari wameshaharibika. Tunajua kuna wale wameolewa lakini tayari wameshaharibika, sio mabikira tena. Wewe ambaye umekuja kanisani umeshaharibika, si bikira tena. Kwa taarifa yako, utasamehewa dhambi zako, lakini hautahesabiwa haki. Ni kulingana na maandiko. Ni kama vile mtu ameumia kidonda, kidonda kinaweza kikapone, lakini kovu litabaki. Kwa nini? Kwa sababu ubikira hautarudi tena. Ubikira ukishaondoka mara moja, basi unaenda hivyo, haurudi tena. Kwa hiyo utasamehewa dhambi, lakini hautahesabiwa haki. Na uzuri ni kwamba usirudilie hayo mambo tena. Kaa sasa hivyo mpaka utakapoolewa. Na utakapoolewa, mwambie mme wako kweli yote ya kwamba mme wangu ilikuwa hivi hivi kabla hujanioa, kwa hiyo naomba unisamehe. Huu ndio utaratibu wa Wakristo. Sema amen. Sikiliza hapa. Wakati Dina alipobakwa akaribishiwa ubikira na watu wengine, kaka zake Dina, si mnajua Dina vizuri, mtoto wa Yakobo. Kaka zake Dina walifanya maandamano mpaka wakaua watu. Kwa nini? Kwa sababu ubikira wa dada yao uliharibiwa. Ubikira wa binti lazima uharibiwe tu na mme wake atakayemuoa. Basi kama uliharibishwa ubikira na mtu mwingine ambaye siye mme wako na haujaolewa, uko na laana. Laana kubwa iko juu yako, na kitu pekee ambacho unaweza ukafanye ni kujichunga kuanza sasa, usirudilia tena mambo hayo. Na siku ya kuolewa, ambia mchumba wako ukweli, na yuko huru kukukubali au kukukataa. Tusome hapa katika kitabu cha Mwanzo. Nafungua hapa katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 34. Nitaanza hapo hapo kwenye mstari wa kwanza. Sikiliza hapa. Basi Dina binti Lea, ambaye Lea alimzalia Yakobo, akatoka kuwaona binti za nchi. Huyu Dina alikuwa mtoto wa Yakobo, mama yake aliitwa Lea. Dina alikuwa msichana mzuri nyumbani, akatoka ili kwamba aende angalie binti za nchi. Unajua mabinti wanatembea na mabinti wenzao. Shekemu mwana wa Hamori, huyu Shekemu alikuwa mvulana, mtoto wa Hamori, Mwivi mkuu wa nchi, akamuona, akamtwaa, akalala naye, akambikiri. Huyu kijana huyu Shekeri huyu Mwamori akaona binti Dina mtoto wa Yakobo, akamtwaa, akambikiri, yani akalala naye, akaondoa ubikira wake. Moyo wake ukaambatana na Dina binti Yakobo, akampenda huyu msichana. Akasema Shekemu akamwambia Hamori babaye, akasema, unipatie msichana huyu awe mke wangu. Babaye ya ule msichana aliyebikiri mtoto wa Yakobo akaenda mpaka kwa Yakobo, akaanza kuongea na Yakobo, akaambia Yakobo, mpe huyo binti wako, nipe huyo binti wako awe mke wangu, mtoto wangu amempenda, mtoto wangu amependa binti wako. Kwa hiyo Yakobo, nataka tuoane, sisi tuowe kwako na wewe pia uowe kwetu. Maongezi ya baba wawili yakaendelea. Basi Yakobo akasikia ya kwamba amembikiri Dina binti yake, na wanawe walikuweko pamoja na wanyama wake nyikani. Yakobo akanyamaza hata walipokuja wanawe.
Sasa huyu jamaa alipokuja kuongea na baba yake na Dina, akimwambia habari kwamba mtoto wako amebikiriwa na mtoto wangu, kwa hiyo nataka tu mtoto wako aolewe na mtoto wangu, nataka tuoane. Yakobo akauliza, nini? Mtoto wako alibaka mtoto wangu? Akaondoa ubikira wake. Mimi Yakobo sijibu lolote hapo. Tukae kimya, tusubiri kaka zake waje kutoka huko waliko. Akatoka Hamori babaye Shekemu kumwendea Yakobo aseme naye. Wanawe Yakobo waliposikia hayo, wakaja kutoka nyikani, nao wakasikitika sana, wakakasirika mno, kwa sababu amefanywa upumbavu katika Israeli kwa kulala na binti Yakobo, neno lisilojuza kutendeka. Kaka zake na Dina, watoto wa Yakobo, walipotoka mahali walipokuwa, waliporudi wakasikia habari ya kwamba dada yenu Dina wamemuondoa ubikira wake na wamembaka. Hawa kaka zake Dina wakakasirika sana sana, hasira kubwa mno, mpaka wakasema, iweje nyinyi watu ambao mjatahiriwa mje mkaondoe ubikira wa binti yetu? Mmefanya hivi kwa nini? Sisi hatuna uhusiano na nyinyi. Hawa kaka zake Yakobo, kwa kifupi, nataka niruke hapa moja kwa moja mpaka kwenye mstari wa 25. Sikiliza walichokifanya. Ikawa siku ya tatu, walipokuwa wakiumwa sana, wana wawili wa Yakobo, baada ya kusononeka sana kwa jinsi dada yao alibikiriwa na mtu ambaye si Mwisraeli, pia huyo mtu alimuondoa ubikira na yeye si mme wake. Kwa hiyo kaka zake wakabaki na huzuni mwingi mno. Wana wawili wa Yakobo, watoto wawili miongoni mwa watoto wa Yakobo, yaani Simeoni na Lawi, ndugu zaye Dina, wakatwaa kila mtu upanga wake, wakaujia mji kwa ujasiri, wakawaua wanaume wote. Sema amen. Yaani watu wanakuja na hasira na kuua watu wengine kwa sababu tu wamebikiri dada yao. Mnaona jinsi gani ubikira ulivyo kuu, ulivyo na thamani kuu. Watu wakauana, dada zake, kaka zake na Dina wakasimama, wakaenda kwa hasira kubwa na kuua wanaume wa mji wote. Kwa nini tu? Kwa sababu waliondoa dada yao ubikira. Wana wa Yakobo wakamjilia hao waliowaua, wakauteka nyara mji kwa sababu wamemharibu umbo lao. Wakachukua kondoo zao na ng'ombe zao na punda zao na vitu vilivyokuwemo mjini navyo vilivyokuweko kondeni. Sikiliza sasa madhara yaliyotokea. Wana wa Yakobo wakafanya madhara ya hali ya juu, wakaharibu mji, wakakamata mali zao, wakakamata pesa zao, wakakamata kila kilichokuwa chao. Kwa nini tu? Kwa sababu waliharibu ubikira wa dada yao. Ona jinsi gani ubikira ulivyo muhimu kwako wewe binti Mkristo, kwako wewe binti unayeishi kulingana na neno. Lazima uchunge ubikira wako. Sema amen. Haleluya. Na binti, binti yoyote ambaye hadi sasa wewe ni Mkristo, ambaye unajua kabisa umeokoka na unampenda Kristo, kama huchungi ubikira wako, na kuhakikishia leo una shida kubwa juu yako. Ushauri nilio nao wa kwanza ni huu: sisi ni Wakristo, miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Lazima uchunge ubikira wako, lazima uhakikishe umeolewa ukiwa bikira. Sema amen. Niwaambie jambo moja, wote ambao waliolewa sio mabikira na hawakuwa tayari kutengeneza mbele za ume wao wakati wa kuolewa, hao watu ni wazinzi mbele za Mungu. Amen. Mungu anafuatilia sana hali ya moyo wako pamoja na maisha yako. Sikiliza sababu kadha ambazo lazima sisi kama Wakristo tujilinde, na nyinyi mabinti haswa mjilinde na kulinda ubikira wenu. Nataka tusome katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Twende hapa katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18. Nitasoma mpaka 20. Sikiliza hapa. Ikimbieni zinaa. Hii ni Biblia inatuambia. Ikimbieni zinaa. Sema amen. Ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Unasikia hapo jamani? Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani.
Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Sema amen. Ina maana sisi ni watu tulionunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Miili yetu siyo yetu sisi wenyewe tu, lakini ni miili ambayo ya thamani sasa, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kila dhambi atendayo mtu, amen amen, iko nje ya mwili wake. Lakini unapofanya uzinzi ni dhambi ambayo iko moja kwa moja kwenye mwili wako. Kwa nini Biblia inasema wewe na mume wako ni kitu kimoja? Kwa nini? Kwa sababu mnapozini mnakuwa mwili mmoja. Sasa wewe umezini na watu zaidi ya 2, 3, 4, uko mwili mmoja na nani? So unaona hapo kwamba kuna shida kubwa. Ndio sababu ya sisi lazima tuje kuambia nyinyi mabinti kwamba jichungeni, iweni safi, lindeni miili yenu, jiheshimuni kama Wakristo, linda ubikira wako. Ni thamani kubwa sana mbele za Mungu, mbele za wazazi wako na mbele za kanisa, ukiolewa ukiwa bikira. Mabinti, ndoa nyingi ambazo zinafungwa leo, ambazo zinaunganishwa leo, ni ndoa potovu mbele za Bwana. Kwa nini? Kwa sababu mabinti sio bikira na hawako wazi mbele ya waume zao wanapoolewa. Wengi wanadanganya, wengi wanasema uongo, wengine mpaka wameingia kwenye hatua ya kuweka ubikira wa madawa. Hiyo pia ni mbaya. Sikiliza katika Waefeso sura ya 6. Nataka nisome hapa katika Waefeso sura ya 6 na mstari wake wa 14. Biblia yangu inasema hivi, sikiliza vizuri hapa. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria haki kifuani. Iweni watu wenye haki. Mkristo ni mtu ambaye anaishi maisha ya haki. Ongea kweli. Kama ulipitia maisha mabaya kabla hujaolewa, ongea kweli kwa mchumba wako. Mwambie kila kitu. Ndiyo njia pekee ya wewe kuokolewa. Amen, amen. Sababu ukisoma katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, fungua mimi na mimi hapo Biblia yako pia, Wathesalonike wa kwanza sura ya 4, sura ya 4 mstari wa 3, tuanzie hapo mpaka kwenye mstari wa 7. Biblia inasema hivi: maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasharati. Mapenzi ya Mungu ni kwamba utakaswe, uepukane na uasharati, uache maisha ya uasharati. Maisha ya uzinzi sio maisha ya utakaso. Na tunachoombwa katika makanisa, tunachoombwa na neno la Mungu ni kwamba tuishi maisha ya utakaso sisi kama Wakristo, ili tuupate uzima wa milele. Kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Hey, Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa ajue kumiliki mwili wake. Enyi mabinti, jueni kumiliki miili yenu. Kama hujawa na uwezo wa kujua kumiliki mwili wako na kufanya mwili wako utii neno la Mungu, maana yake hujawa na Roho Mtakatifu. Hujawa na uwezo wa kuweza kutiishi huu mwili wa udongo na kulazimisha utii neno la Mungu. Hujawa na Roho Mtakatifu. Sababu gani? Sababu Roho Mtakatifu akikaa ndani yako, yeye ataleta oda kwa mwili, yeye atacommand mwili, yeye ataambia mwili tii neno, na mwili utalazimika kutii neno. Ina maana kama mwili wako hautii neno, ina maana uongozi mle ndani unaongozwa na mapepo ya Ibilisi. Si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu. Mtu asimpunje ndugu yake wala kumkosa katika jambo hili, kwa sababu Bwana ndiye alipizaye kisasi cha hayo yote, kama tulivyowaambia kwanza tukashuhudia sana. Mstari wa 7 unasema, maana Mungu hukutuitia uchafu, bali tuwe katika utakaso. Mstari wa 8 unasema, basi yeye anayekataa hakatai mwanadamu, bali Mungu anayewapa ninyi Roho wake Mtakatifu. Amen. Ina maana anayekataa maneno haya hakatai mimi mwanadamu, lakini anakataa Mungu anayewapa nyinyi Roho Mtakatifu. Ishini maisha ya utakatifu. Jua kumiliki mwili wako. Tamaa inapozuka ndani yako, jua jinsi gani ya kuimiliki kupitia maombi, kupitia Roho Mtakatifu, ili kwamba usijichafue, sababu tunaitwa kuishi maisha ya utakaso. Kumbuka huyo ni shetani. Ukifanya lolote kinyume ya mapenzi ya Mungu, kinyume ya neno la Mungu, huyo ni shetani. Binti msichana, huruhusiwi kufanya kitendo cha ndoa kama hujaolewa. Kwanza lazima uolewe, na kuolewa kwenyewe lazima uolewe katika njia sahihi, yani kulingana na neno la Mungu. Wewe ni Mkristo na Mkristo lazima aolewe kama Mkristo. Sikiliza hapa katika kitabu cha Waefeso. Waefeso, nasoma Waefeso katika sura yake ya 6 hapa.
Waefeso sura yake ya 6 hiyo hiyo, Waefeso sura yake ya 5. Wacha niende kwenye sura ya 5. Waefeso sura ya 5 na mstari wake wa 31. Biblia inasema hivi, sikiliza vizuri hapa. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Ina maana wewe na mke wako mnakuwa mwili mmoja. Hata sayansi ina prove hivyo kwamba kuna homoni ndani ambazo ukichanga za mke wako na za mume wako mnageuka, mnakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo ni jambo kabisa ambalo linahakikishiwa hata kisayansi ya kwamba mnapojamiana, mnapofanya tendo la ndoa, wewe na mume wako mnakuwa mwili mmoja. Ndio maana wewe binti ambaye ni binti Mkristo na ambaye haukuchunga ubikira wako, ambaye hadi sasa umeshajua wanaume zaidi ya watano, uko na laana kubwa, uko na laana kubwa juu yako. Amen, amen. Ndio maana sisi lazima tuwaambie kweli. Binti, ikiwa wewe ni binti Mkristo, linda ubikira wako. Utampa mama yako heshima kubwa sana, utawapa wazazi wako heshima kubwa sana, na utawapa hata kanisa lako heshima kubwa sana. Lazima utakapoolewa uwe ukuta. Tusome kwanza hapa katika Mambo ya Walawi sura ya 8 kuanza kwenye mstari wa 8. Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi, baadaye tutaingia Mambo ya Walawi au wimbo ulio bora. Tutaanza kwanza wimbo ulio bora. Wimbo ulio bora. Mambo ya Walawi sura ya 8 na mstari wa 8. Sura ya 8 mstari wa 8. Tusome kwanza hapa kwenye Mambo ya Walawi sura ya 8 na mstari wa 8. Kisha akamtia kile kifuko cha kifuani, akatia hizo Urimu na Tumimu katika hicho kifuko cha kifuani, akamvika na kile kilemba kichwani mwake na juu ya kile kilemba upande wa mbele. Haya ni mavazi aliyovaa kuhani mkuu kabla ya kuingia katika hekalu, kabla ya kuingia patakatifu pa patakatifu. Alivikwa hichi kilemba. Hichi kilemba hapa ambacho kiliitwa Urimu na Tumimu kilikuwa na majiwe 12 hapa kwenye kifua. Na yale majiwe 12 aliyovaa kuhani mkuu kabla ya kuingia mahali patakatifu pa patakatifu yalikuwa na lengo kubwa mno moja tu, ya kwamba unapoota ndoto, unapoona maono, unapofanya chochote kile, lazima uende kwanza mbele ya kuhani mkuu, uongee ndoto yako mbele ya kuhani mkuu akivaa kile kilemba. Na kama wewe ni wa kabila la Benjamini, na kama unaongea kweli, jiwe la kabila la Benjamini litawaka, linapiga hivi, maana yake umeongea kweli. Jiwe la kabila la Benjamini lisipowaka, maana yake hauongei kweli. Ina maana ndoto zote, shuhuda zote, maono yote yaliyo kinyume ya neno ni shetani. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu tumeona leo wengi wanapata wake na waume kupitia ndoto. Wamoja wanasema nimeota ndoto ya kwamba wewe ndiye mme wangu, kumbe ni mapepo ya shetani. Mwanamke hapatwi kupitia ndoto. Mtu pekee ambaye anaweza akakupe mke ni Bwana Yesu Kristo. Huwezi ukapewe mke na baba yako. Biblia inasema mali na fedha nitapewa kutoka kwa wazazi, lakini mke mwema nitamtosha kwa nani? Kwa Bwana Yesu Kristo. Huwezi ukapate mke kupitia wazazi wako. Wazazi sio wao walioumba mke wako. Mungu alipokuumba, yeye Mungu mwenyewe akaumba na mke wako, na anayemjua ni yeye Mungu peke yake. Kwa hiyo njia pekee ya kupata mke au ya kupata mme ni kwenye magoti. Omba, uliza Mungu na Mungu atakuonyesha. Sio marafiki. Marafiki wako hawajue mke wako, hawajue mme wako. Amen. Sio mchungaji. Mchungaji wako hajue mke wako, hajue mme wako. Sio nabii. Nabii wako hajui mke wako. Anayejua mke wako ni Mungu wako peke yake, na ni yeye anaweza akakufunulie, na ni bora zaidi akufunulie wewe mwenyewe, sio kupitia watu wengine, sio kupitia wachungaji, sio kupitia mwalimu, sio kupitia nabii. Wewe mwenyewe siongee na Mungu, si Mungu yupo, si atakusikia? Alafu wewe ndio ukamwoe huyo. Leo tumeona watu wengi sana wakijaribu kufanya kama vile shuhuda ithibitishe neno. Hapana. Kwa mfano, unaona kitu kabisa hiki kiko kinyume ya neno, lakini wewe unasema hivi, hiyo shuhuda yangu niliona, nikaona mwanamke anahubiri, Hiyo ya mwanamke asihubiri, mimi Mungu hajaniambia. Sikiliza, kuna jambo nataka niongee hapa. Siyo shuhuda yako itathibitisha neno, ni neno ndo litathibitisha shuhuda yako. Shuhuda yako ikiwa kinyume ya neno, tunaivuta. Kuna dada mmoja alikuwa akiongea kuhusu swala la kusuka. Yeye akasema, mimi hayo mambo ya kusuka Mungu hajaniambia, Mungu hakuniambia kuhusu mambo ya kusuka, lakini mimi Mungu aliniambia kuhusu mambo mengine, ila Mungu hajaniambia kama kusuka ni kweli au sio kweli. Sikiliza, sikiliza hapa. Nataka niongee kitu kimoja. Neno likishasema kitu, shuhuda yako wewe au maono ambayo Mungu alikupa sio kwa lengo la kuja kusahihisha neno. Yaani Mungu hawezi akakuonyesha wewe yote, hapana. Wewe ni mwanadamu tu. Mungu atakuonyesha kwa sehemu. Sasa kile kilicho ndani ya neno kwa sehemu uliyoonyeshwa ndicho ambacho neno litathibitisha. Yaani shuhuda yako wewe haina mamlaka juu ya neno. Neno ndilo ambalo linathibitisha hii ni kweli, hii ni uongo. Shuhuda yako ikija kinyume ya neno tunaitoa, kwa sababu wewe hauandiki Biblia nyingine. Wewe si wa kwanza kutumiwa na Mungu, wewe si wa kwanza Mungu kuchukua kuonyesha maono. Ni wengi sana tangu dunia iwepo, ni wengi sana tena sana. Kwanza aliyeonyeshwa maono mengi sana akapelekwa mbinguni mara nyingi sana na kuzimu mara nyingi sana ni ndugu William Marion Branham. Huyo alionyeshwa maono mengi sana, ila mwisho wake akasema hivi, katika haya yote ninayoyaongea, mkiona lolote lenye kuwa kinyume ya neno liwekeni kando. Ina maana katika shuhuda yako wewe hutafuti kusahihisha Biblia, lakini kusema tu kile ambacho umeonyeshwa, na kama hukuonyeshwa kitu na bado kiko ndani ya Biblia, huna ruhusa la kugeuza wewe, sababu haujakiona katika maono yako. Maono yako hayakuji ili kurekebisha neno au kusema hili ni neno la kweli au hili si la kweli. Hapana, maono yako yanakuja ili Mungu asaidie watu kupitia wewe kwa hayo machache aliyokuonyesha. Kwa mengine yote rudi kwenye neno sasa. Biblia yote ni neno la Mungu, na kanisa limejengwa kwa misingi ya mitume na manabii, haijengwi kwa misingi ya shuhuda za wanadamu. Hapana, lolote lililo kinyume ya neno ni mbegu ya itilafu, ni shetani. Ndio maana nyinyi mabinti, ukija ukitaka kuoa au kuolewa, sio swala la wewe kuanza kutafuta mchungaji, mchungaji niambie mme wangu ni nani. Hapana, ni swala lako wewe kwanza ukaombe Mungu, naye Mungu atakujibu. Sema amen. Sababu nyinyi mabinti mnapoolewa vizuri, kesho tutakuwa na kanisa nzuri, kesho tutakuwa na watu shujaa, kesho tutakuwa na watu wengine ambao tutabatiza katika hili ziwa Tanganyika. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi mlisimama msimamo mzuri kwenye neno. Sema amen. Na binti yoyote katika, tusome basi katika tusome katika Wimbo Ulio Bora. Sikiliza vizuri hapa katika Wimbo Ulio Bora, napenda sana hii vesi. Wimbo Ulio Bora sura ya 8. Wimbo Ulio Bora sura ya 8 na mstari wake wa 8. Biblia inasema hivi, sikiliza vizuri hapa. Kwetu sisi tuna umbo mdogo, wala hana maziwa. Tumfanyie umbo letu. Tumfanyeje umbo letu? Kama akiwa tu ukuta, tumjengee buruji za fedha, na kama akiwa ni mlango, tumuhifadhi kwa mbao za mierezi. Tunataka ukiolewa uwe ukuta. Sema amen. Ukienda kwenye ndoa yako, mme wako akikutana na wewe mara ya kwanza, akute huko ukuta, sio mlango bwana. Ukikuta huko mlango, unaibisha kanisa, unaibisha wazazi wako, unaibisha kila mtu. Watu wote watakuwa sorry. Kwa nini? Kwa sababu hukujiheshimu, ulifanya uzinzi ukiwa kwenu. Maana yake ulizini ukiwa kwenu. Kwa hiyo binti, ukikutwa huko ukuta, ya. Sikia hapa, kama akiwa tu ukuta, tumjengee buruji za fedha. Binti yetu tukimkuta ukuta, tumfanyie sherehe, tumpe hata mbuzi, kwa sababu amejilinda na ameheshimisha wazazi. Aya, sikiliza hapa, Wimbo Ulio Bora 8:10. Mimi nalikuwa ukuta na maziwa yangu kama minara, ndipo nikawa machoni pake kama mtu aliyepata amani. Ha! Ukiwa ukuta mbele ya macho ya mme wako utapata amani. Sema amen. Kwa hiyo mabinti, ushauri ni huu, iweni ukuta, iweni ukuta, lindeni ubikira wenu. Na nyinyi wamama ambao mnasikiliza kupitia televisheni hii, ninachowaomba muwe na muda wa kushauria mabinti zenu bado wakiwa watoto, muwaonyeshe umuhimu wa kulinda ubikira wao.
Ambia binti wako, mama, linda ubikira wako. Ndiyo maisha ya usafi mbele za Mungu, ndiyo heshima kwa sisi wazazi wako. Utakapoolewa, mme wako akukute uko ukuta, sio mlango unaofunguka, hapana, lakini mme wako akukute ukuta, na sisi tutakufanyia sherehe, tutakupatia fedha, tutakupa mazawadi makubwa makubwa. Kwa nini? Kwa sababu umetuheshimu wazazi wako na umeheshimu neno la Mungu na umeheshimisha mpaka kanisa lako. Mabinti, iweni wajasiri wa kulinda ubikira wenu. Nataka nimalizie hapa katika hii vesi ya Mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi sura ya 22. Mambo ya Walawi sura ya 22 na mstari wake wa 13 na kuendelea. Biblia inasema hivi hapa, sikiliza vizuri. Lakini kwamba binti ya kuhani ni mjane au kwamba ameachwa na mumewe wala hana mtoto, kisha amerudi na kuketi katika nyumba ya baba yake, kama vile katika ujana wake, yeye atakula katika chakula cha baba yake, lakini mgeni awaye yote asile katika chakula hicho. Unasikia huko? Naendelea 14. Tena kama mtu awaye yote akila katika kitu kilicho kitakatifu pasipo kukijua, ndipo ataongeza sehemu ya tano juu ya kitu hicho na kumpa kuhani kitu hicho kitakatifu. Amen. Kwa hiyo mabinti, ambalo nataka nisisitize hapa ni jambo moja peke yake. Lindeni ubikira wenu, iweni mabikira, mjiheshimu. Hilo litatusaidia na litafanya kweli, litaonyesha kweli kanisa linafanya kazi ya kushughulikia hawa mabinti. Hilo litatuheshimisha mpaka sisi na litaonyesha kweli hawa watoto wanasikiliza neno la Mungu. Watoto mabinti ambao hamjaolewa, hili linawahusu nyinyi. Hili linawahusu nyinyi mabinti. Wewe ambaye hujaolewa, mama mzazi ambaye umebatika kwenye video hii, ita binti wako, muweke chini, muwekee video hii, asikilize kwa masikio yake mawili. Binti, naongea na wewe. Wewe ambaye hujaolewa bado, wewe ambaye bado ni bikira, linda ubikira wako. Usilogwe mama kuchafua mwili wako. Usilogwe mama kutembea na mvulana yoyote. Tunajua dunia imeharibika, na kinachoharibu dunia haswa si kingine ni huu utandawazi. Hizi televisheni tumewekewa, hii mitandao ya kijamii tumewekewa, Facebook, hizi YouTube. Haya mambo yamechangia kuharibu watoto wetu, kwa sababu kwa asilimia kubwa yanaonyesha mambo mabaya ambayo yanachafua watoto wetu. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe kama mzazi kukaa chini na binti zako, kukaa chini na wanao na kuwashauria, kuwaambia usiku kama vile mchana kwamba lazima walinde ubikira wao, waishi maisha ya utakatifu, waishi kama Wakristo. Mvulana yoyote akija kwako anataka kukuoa, kwanza mfikishe kwa wazazi wako. Pili, fika pia kwa wazazi wake, muulize kama wamemruhusu kwao kuchumbia. Alafu mwishowe nendeni kwa mchungaji. Na sisi Wakristo tunaoana sisi kwa sisi. Haruhusiwi Mkristo kuolewa na mpagani na haruhusiwi Mkristo kuoa mpagani. Na zaidi ya yote, oa mtu anayeamini kama wewe. Olewa na msichana anayeamini kama wewe, sawa sawa kama wewe. Hayo ndiyo mashauri ya Mungu. Kwa hiyo naamini kwamba mmesikiliza haya. Naamini ya kwamba mmepata haya mashauri kutoka kwa Roho Mtakatifu. Kabla sijamaliza, nataka nimalizie na vesi moja hapa ya wimbo ulio bora. Vesi moja hapa ya wimbo ulio bora, hiyo hiyo sura ya 8, naanza kwenye mstari wake wa kwanza. Sikiliza hapa. Naanza kwenye mstari wake wa pili au kwenye mstari wake wa 5. Ni nani huyu apandaye kutoka nyikani akimtegemea mpendwa wake? Nalikuamsha chini ya huo mpera, huko mama yako alikuonea utungu, aliona utungu aliyekuzaa. Sikiliza sura ya 6. Nitie kama muhuri moyoni mwako, kama muhuri juu ya mkono wako, kwa maana upendo una nguvu kama mauti, na wivu ni mkali kama ahera. Mwako wake ni mwako wa moto. Maji mengi hayawezi kuizimisha upendo, wala mito haiwezi kuudhamisha. Kama mtu angetoa badala ya upendo mali yote ya nyumbani mwake, angedharauliwa kabisa. Kwetu sisi tuna umbo mdogo. Huu upendo katika ndoa unaimarika vizuri haswa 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 Pale unapokuwa wazi mbele ya mchumba wako, pale unapoongea kweli mbele ya mchumba wako, pale unapokuwa bikira, sababu kila mvulana akioa msichana bikira anajisikia raha. Amen.
Amena.
Na niwaambie nyinyi wavulana ambao hamjaoa, kama ukichumbia binti ambaye sio bikira maana yake aisha zinizini ovyo, si ndio maana yake hivyo? Maana yake aisha kujua wanaume ovyo.
Amena.
Hey. Pay attention. Na kaa chini kabisa, ongea na yeye vizuri. Najua wako mabinti ambao wameshaokoka na wamekuja wameharibika, sawa, ila ushauri wangu ni huu: ongea vizuri na mchumba wako, na mchumba wako ana haki ya kukukataa, akwambie sikupendi, rudi kwenu. Na nyinyi wazazi msiwe haraka kula mali au mahari ambayo mmeletewa na mjapata ripoti kutoka kwa mtoto wenu alikoenda, kama ni bikira ama kama sio bikira. Na hii ingekuwa somo kwa wavulana wote wa Kristo ambao hawajaoa. Unawezaje kwenda kuoa mwanamke ambaye amekuwa mzinzi kwao, mwanamke ambaye hakujiheshimu kwao nyumbani, mwanamke ambaye ameishi maisha ya uchafu kwao nyumbani, na wakati alikuwa ameshaokoka? Hapa naongea na wale ambao wameshaokoka sasa. Yaani wewe umeshabatizwa, umeshaokoka, ukawa Mkristo, sawa, lakini hujaolewa.
Amena.
Ila ukiwa ndani ya kanisa uliishi maisha machafu, maisha ya uzinzi, unazini ukiwa ndani kanisani. Wavulana wa Kristo, unawezaje kuchukua mwanamke kama huyo? Sababu hata akija katika nyumba yako hatakuwa mwaminifu. Na ndio maana ndoa nyingi zinaharibika, ndoa nyingi hazina msimamo, kwa sababu wake zao walianza maisha ya uzinzi tangu nyumbani kwao, na walipoolewa wakaendelea na yale maisha ya uzinzi kama walivyokuwa wakiishi nyumbani kwao. Kwa hiyo mwanamke mzinzi ni mwanamke mchafu, mwanamke mzinzi ni mwanamke asiyejiheshimu. Kwa hiyo huyo amefanya uzinzi akiwa kanisani, huyo hana haki ya kuolewa, au mme wake au amempenda sana alafu akubali kumsamehe hapo tu, otherwise sijui. Haya tunayaongea ili kwamba nyinyi mabinti wa Kristo na nyinyi wavulana wa Kristo mjue jinsi gani ya kuishi na kuheshimu mili yenu na kuiweka kuwa mihili mitakatifu.
Ngwela.
Hebu jiulize, kwa nini ilibidi tu mpaka Bikira Maria ndo amzae Yesu? Kwa nini? Ni kwa sababu Bwana anaona umuhimu wa binti bikira. Asingekuweko bikira, huenda Yesu asingezaliwa, lakini ilibidi mpaka Yesu Mungu mwenyewe atafute binti ambaye ni bikira ndo achukue ujauzito wa mtoto Yesu na akamzae. Unaona umuhimu wa binti kuwa bikira? Unaona umuhimu wa binti kuwa bikira? Na binti ukiolewa bikira, ay, ni raha gani kwako? Ni uzuri gani? Ni heshima gani kwa wazazi wako? Kwa hiyo wazazi wote duniani mzima, chukueni muda wa kuongea na wana zenu, wawekeni chini, waonyeshe umuhimu wa binti kuolewa akiwa bikira, waonyeshe umuhimu wa binti kuolewa akiwa safi, akiwa ukuta.
Ngwela kwa
Ni jambo la heshima, ni jambo la busara, ni jambo la hekima mno, na wazazi wanajivuna kwa ajili ya hiyo. Asanteni sana. Nafikiri ni haya ambayo tumekuwa nayo katika wiki hizi mbili, tukiongea na mabinti na kuwaonyesha umuhimu wa ubikira na kuwaambia wao kama Wakristo lazima wajue kudhibiti mili yao na kuishi maisha ya utakatifu, sababu Biblia inatukataza kuishi maisha ya uzinzi. Linda ubikira wako dada, linda ubikira wako binti, utapata fahari mbele za Bwana. Na wanawake wote walioolewa mabikira wakienda katika ndoa zao, asilimia kubwa wanajiheshimu, asilimia kubwa wanaishi maisha masafi, asilimia kubwa wanaishi kama Wakristo. Lakini mabinti walioolewa si mabikira, wakienda wengi katika nyumba zao, asilimia kubwa lazima wenda kukutana na Yesu. Asipokutana na Yesu, asilimia kubwa wanaishi maisha mabaya, maisha ya dhambi, maisha ya hovyo, maisha ya uchafu, maisha ya uzinzi. Hayo maisha lazima tuyakemee, lazima tuyakemee. Maisha machafu, maisha ya uzinzi, maisha ya hovyo, maisha yasiyostahili. Mwanamke mzinzi ni mbaya kuliko hata nguruwe. Mwanamke malaya ni mbaya kuliko hata mbwa. Mwanamke ambaye hajiheshimu na ambaye hajui kumiliki mwili wake ni mbaya kuliko hata nguruwe. Ndio maana neno la Bwana linatuomba kwamba tuache maisha machafu. Wanawake haswa nyinyi, ishini kama Wakristo. Jua kumiliki mwili wako, jua kujiheshimu. Usikubali kuvua nguo zako mbele ya kila mwanamume. Hapana, huko ni kujikosesha heshima. Asanteni sana kwa haya machache ambayo nimeona tuje tuyaongee mbele ya ukingo wa ziwa.
Wa Ziwa Tanganyika. Ai, Bwana wabariki sana. Ziwa Tanganyika ni kubwa, sijui kama kamera anaweza akaonyesha, sijui kama mnaona vizuri huko. Ehe. Huu mlima ambao umekuja hapa huu ambao mnaona hapa huu mrefu ambao umeishia hapa, huu ndio unaitwa mlima wa Ubwari. Hapo ndio Ubwari, hapo bado ni Kongo. Sasa ukienda nyuma ya huu mlima ambao umeishia hapa kule mbali zaidi ndo Burundi na baadaye kule ndo Tanzania. Ina maana nimeona nije niongee haya mbele ya huu.